Hello, mambo vipi? This is Mr. Sabyy. Karibu katika darasa huru na leo nakuletea mada inayosema kwa nini Tanzania Zanzibar magari yanauzwa bei rahisi ukilinganisha na Tanzania Bara. Kabla ya yote usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu inaitwa Mr. Sabyy. Pia usiache kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram Mr. Sabyy. Ndugu mtazamaji, kampuni yetu inajihusisha na uagizaji wa magari mbalimbali kutoka nje ya nchi, lakini pia tunajihusisha na uagizaji wa bidhaa mbalimbali kutoka China na sehemu nyingine. Kwa wewe ambaye unahitaji kuagiziwa gari, namba zangu zinapatikana chini kwenye maelezo. Lakini kwa wewe ambaye unahitaji kuagiza bidhaa yoyote kutoka nje ya nchi, pia usiache kusita kunitafuta, namba zangu zinapatikana chini kwenye maelezo na location ya ofisi yetu inapatikana chini kwenye maelezo. Otherwise, karibu darasani. Ndugu mtazamaji, watu wengi wamekuwa wakiongelea habari za kwamba Zanzibar magari yanauzwa bei rahisi, lakini Tanzania Bara magari yanauzwa bei kubwa. Kwa sababu sisi ni darasa huru na leo tumeamua kukusogezea wewe mtazamaji wetu mada hii ili uweze kujua kwa nini Zanzibar magari yanauzwa bei che, lakini Tanzania Bara magari yanauzwa bei ya juu kidogo. Cha kwanza unachotakiwa kujua ni kwamba meli zote zinazoleta magari hapa nchini zinashusha katika bandari ya Dar es Salaam na hazishushi katika bandari ya Zanzibar. Na meli zinapokuwa zimekwisha shusha magari katika bandari ya Dar es Salaam, meli ndogo ambazo zipo katika bandari hii ya Dar es Salaam ndipo zinayabeba haya magari yanayoenda Zanzibar. Kwa hiyo cha kwanza tofauti inayokuja ni kwenye upande wa clearance. Clearance cost ya bandari ya Dar es Salaam ipo juu ukilinganisha na clearance cost upande wa bandari ya Zanzibar. Hiyo ni pointi ya kwanza ambayo unayotakiwa kuijua. Kwa mfano, gari ambayo tunaweza tukachaji gharama ya milioni 1 kuifanyia clearance katika bandari ya Dar es Salaam, kwa upande wa Zanzibar gari hiyo hiyo inaweza ikachajiwa gharama ya shilingi 800,000. Kwa sababu gani inakuwa hivyo? Kuna baadhi ya kosti katika bandari ya Dar es Salaam zipo, na kuna baadhi ya kosti katika bandari ya Zanzibar zimetolewa. Unaweza ukajiuliza kwa nini zimetolewa, lakini hii inatokana na hali ya kiuchumi ya upande wa Zanzibar ipo chini ukilinganisha na hali ya kiuchumi ya upande wa bandari ya Dar es Salaam. Ndugu mtazamaji, naomba nikwambie ya kwamba Tanzania Bara na Tanzania Zanzibar wote tunatumia TRA calculator moja. Kwa hiyo unapokuwa unaangalia ushuru wa gari kupitia TRA calculator ukiwa Tanzania Bara au ukiwa Tanzania Zanzibar, utaona bei ile ile. Lakini unapokuwa umeagiza gari inapokuwa limefika bandarini, sasa tuassume kwamba gari yako unatakiwa ulipe milioni 5 ukiwa hapa Tanzania Bara, lakini linapokuwa linafika upande wa Tanzania Zanzibar, wao watakuchaji asilimia 45 ya ile milioni 5 au ya ile basic price ambayo itakiwa kuilipia. Kwa nini wamefanya hivyo? Wamefanya hivyo kwa ajili ya kufacilitate biashara na kukuza uchumi wa Zanzibar. Kama tunavyofahamu, Zanzibar hali yake ya kiuchumi bado sio kubwa sana ukilinganisha na Tanzania Bara, lakini pia resources zake za kukusanya mapato sio kubwa ukilinganisha na Tanzania Bara. Kwa hiyo wamepunguza baadhi ya kodi au misamaha fulani katika uingizaji wa bidhaa mbalimbali ili watu waweze kuafford kuingiza vitu katika upande wa Zanzibar. Sababu hii ndio inafanya magari katika showroom ya Zanzibar yanakuwa yanauzwa bei che ukilinganisha na Tanzania Bara. Lakini pia sababu hizi zinafanya kwamba magari kwa watu mkononi Zanzibar inakuwa yanauzwa bei rahisi zaidi ukilinganisha na Tanzania Bara. Tutolee mfano, unataka kwenda kununua Toyota IST Zanzibar showroom. Bei ya Tanzania Bara unaweza ukaikuta showroom ikawa inauzwa milioni 14.5, lakini ukienda Tanzania Zanzibar unaweza ukaikuta gari hiyo hiyo Toyota IST inaweza ikawa inauzwa milioni 10.5. Kinachosababisha tofauti ya ile bei ni kwa sababu wale Zanzibar kipindi wanaingiza ile gari walilipa ushuru mdogo, kwa maana ya kwamba asilimia 45, tofauti na kama ambavyo ingekuwa imeingizwa Tanzania Bara. Unfortunately ni kwamba hizi bei zipo kwa ajili ya watu wanaokaa Zanzibar na wanaonufaika nazo ni ambao wanakaa Zanzibar, sio ambao wanakaa Tanzania Bara. Kwa wewe ambaye unakaa Tanzania Bara ukaamua kwenda kununua gari Zanzibar, utakachokutana nacho ni kwamba utainunua gari katika bei ya kule, lakini utakapokuwa unaisafirisha, utakapokuwa imefika bandarini hapa, inabidi tena ulipie ushuru upya. Sasa ni ushuru gani ambao unaulipia? Ushuru ambao unaulipia TRA wana calculate ile tofauti. Kwa mfano tumetoka kutolea kwamba gari Ilitakiwa ilipiwe ushuru milioni 5, lakini ilipoingia Zanzibar ikalipiwa asilimia 45 ya ile milioni 5. Kwa hiyo inapokuwa imefika katika bandari ya Dar es Salaam, wanapiga mahesabu kwamba kule ililipiwa asilimia 45, ikabaki asilimia 65. Kwa hiyo asilimia 65 itabidi uilipe tena katika bandari hii ya Dar es Salaam, ndipo gari uweze kuitoa na kuweza kuimiliki wewe kama mtumiaji. Lakini sio hilo tu. Upande wa Zanzibar VAT yao wanachaji asilimia 15 na sisi upande wa Tanzania bara tunachaji asilimia 18. Ukiweza kulinganisha asilimia 15 na asilimia 18 utaweza kuona inaleta tofauti katika mpangilio wa bei. Tukija pia katika upande wa registration za magari, unapokuwa unalipia ushuru wa gari kuna gharama ya registration ambayo unakuwa unailipa humo ndani. Upande wa Zanzibar gharama yao ya registration ya gari ipo chini ukilinganisha na Tanzania bara. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinasababisha magari Zanzibar yaweze kuuzwa bei rahisi ukilinganisha na Tanzania bara. Lakini kwa wewe ambaye unakaa Tanzania bara ukienda kuinunua gari Tanzania Zanzibar na kuileta hapa, almost cost inakuwa ni ile ile, ni kama vile umeamua kuagiza gari Japan. Kwa hiyo mwisho, kwa ushauri wangu ni kwamba wewe unataka kuagiza gari Zanzibar, sio kama pana magari ya bei rahisi, hapana. Pana magari ya bei rahisi kwa watu wanaokaa ndani ya eneo la Zanzibar. Kwa wewe ambaye unakaa nje ya eneo la Zanzibar, gharama zinakuwa ni zile zile tu. Hivyo nakushauri unataka kuagiza gari, tutafute tukuagizie gari direct kutoka Japani. Lakini hizi stori za kwamba Zanzibar magari ni bei rahisi, yes, ni magari ni bei rahisi kwa maana ya ununuaji, lakini ukija kuja kwenye mambo ya kodi, ikishafika hapa bandarini Dar es Salaam utalipa gharama zile zile. Na mtazamaji, hayo ndio ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Kwa wewe ambaye una chochote cha kutushauri, usiache kutuachia komenti yako chini hapo. Kwa wewe unahitaji kuagiziwa gari au bidhaa zozote kutoka nje ya nchi, mawasiliano yetu tumeshakupatia. Pia kwa nyie ambao mnaendelea kutazama content zetu katika YouTube channel yetu, tunawashukuru sana. Msiache kutuma linki hii kwa watu wengine ili ujumbe uweze kuwafikia watu wengi. Pia wale ambao mnaangalia pasipo kusubscribe, tunawaomba msubscribe katika channel yetu. Otherwise tunawashukuru kwa mchango wenu wa kutusogeza mbele. Asanteni na karibuni tena katika channel yetu. This is Mr. Sabyy.